Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, hili jambo halikutokea kwa ghafla. Lingetokea kwa ghafla, pengine ningeweza kuumia zaidi, lakini tulikuwa tushaona sisi kwamba kwa mwendo unavyokwenda huu kwamba dola ina nia ya kumpa chama Lipumba, lakini tukasema sisi tusiwe na pupa, sisi twende kwenye mahakama kwa sababu tunaamini kwamba mahakama ndio chombo cha kutoa haki. Tumefungua kesi zinapata 40 sisi, nyingine zimemalizika, lakini kubwa ambayo tulifungua Septemba 2016 ya kujaribu kutaka mahakama itamke kwamba uamuzi wa msajili kumrejesha Lipumba ulikuwa sahihi au la. Tulifungua Septemba 2016 ndio imeamuliwa tarehe 8 mwezi uliopita.
18, yeah, mwezi wa tatu.
Kwa hivyo katika kipindi chote hicho sisi tunavumilia, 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 tunaangalia mambo, tunasikia kwamba kuna mpango huu, kuna mpango huu. Sisi tukasema tusifanye haraka. Lakini baada kufikia kama wiki 4 kabla, tukaona sasa hivi hapa maandishi kwa ukutani. Maandishi kwa ukutani kwamba hakuna uwezo wote sisi kupewa chama. Kwa hivyo na sisi tukaanza kujitayarisha. Sasa of course ilipotokea, maana hata mtu tuseme ukimzoea tu mtu nyumbani akaondoka ghafla unaumia. Sikwambii kitu kama hicho ambacho umekuwa sehemu yako, maisha yako. Lakini vile vile jue kwamba unaweza kuwa na mke, mtu ana mke akaishi naye miaka 20, miaka 30, akapata watoto, wajukuu, washazoeana sana, lakini ghafla mke akaondoka, ataumia, lakini mwisho atazoea na atamshukuru Mwenyezi Mungu na ataendelea na maisha. Ndivyo ilivyotokea kwetu sisi. Mimi nasema sidhani kwamba tumewavuruga wanachama, kwa sababu wanachama nao walishachoshwa na huu mgogoro na walitaka ufikie hatima. Kwa hivyo ile tarehe 18 Machi mahakama kutoa uamuzi, kwanza watu waliumia sana, lakini baada ya saa 3 baada ya hapo nilipotangaza mimi nahama na kwenda kwenye ACT Wazalendo, nadhani wanachama wote walipata moyo mkubwa sana. Kwa hivyo, na kama mlifuatilia taarifa mliona kwamba jinsi gani wanachama walikuwa wanachama CUF walihamasika kabisa. Kwa hivyo nasema wanachama wamshukuru Mungu kwamba hili zigo limeondoka. Sasa tuanze mahali pengine, tuendelee kama tulivyosema wenyewe kwamba tunashusha tanga tunapandisha tanga ili safari iendelee. Kwa hivyo sasa hivi tumo katika safari, safari inaendelea kama nilivyosema, kwa sababu tulishawaona sisi maandishi kwa ukutani pale. Kwa hivyo tukajitayarisha vizuri kwamba ikitokea hivi tunafanya nini. Kwa hivyo tulikuwa tushajua tunachofanya. Na mimi kama wiki 2 kabla nilifanya ziara visiwani mote na Dar es Salaam hapa, na nikatahadharisha, nikasema jamani, kuna dalili hizi kwamba wataka kutuchanganya chama chetu, lakini msijali, wakitunyang'anya sisi ni washindi wasitunyang'anye sisi ni washindi. Tutachukua hatua ambazo wao wenyewe watajuta. Kwa kweli tulifuata vyama vyote ambavyo vilikuwa ni wanachama wa UKAWA: Chadema, NCCR Mageuzi, NLD, ACT Wazalendo walikuwa washaomba, si wanachama, lakini washaomba kwa wanachama wa UKAWA. Kwa hivyo tulivyofuata wote, tuliunda timu ya wanasheria na wataalamu kwenda kukutana na viongozi wa kila chama ili wazungumze na kwanza kuwauliza kwamba ikitokea kwamba tunataka kujiunga kwao wataweza kutukaribisha. Na nashukuru Mungu kwamba vyama vyote vinevyo vilisema tunakaribishwa. Lakini tukasema vile vile kuna mambo ambayo tuyazingatie, kuna vigezo, sio twende tu. Moja ni kwamba kuangalia katiba hicho chama vipi inaweza kushabihiana na katiba ambayo tulikuwa nayo katika CUF. Pili, sera za chama hicho katika mambo mengi. Je, sera hizi na zetu sisi ambazo tulikuwa nazo na malengo yanafanana hayafanani?
Vile vile tukaangalia kwamba chama chenyewe kikoje hasa kwa maana kwamba uendeshaji wake, kuendesha viongozi wake wako vipi, ni watu ambao unaweza ukafanya nao kazi bila matatizo yote, kwa sababu tushachoka matatizo, tusende pahala tukawa mengine kabisa.
Ukatafuta mengine kweli.
Kwa hivyo tukatumia zote hizo, wataalamu wetu wakachambua na wakatuambia, wakatuletea taarifa kwa viongozi kwamba vyote vyama ni vizuri, vyote vimetukaribisha, lakini kuna scores. Ukiangalia scores, bahati njema hawa ACT Wazalendo wamepata score nyingi zaidi. Kwa hivyo sio kwamba tulianza siku ile ile baada ya kupata taarifa ya wataalamu wetu na tukaona kwamba sasa chama ambacho tunaelekea kujiunga ni hichi, tulianza mazungumzo mara moja na wao. Kwa hivyo sio jambo limetokea papa papa, hapana. Kwanza nataka niwashukuru sana. Nashukuru sana wanachama wa ACT Wazalendo kwa jinsi walivyotupokea. Wametupokea na kwa kweli baada ya muda mfupi kujiunga na wao tulihisi kama tuko nyumbani kwa jinsi walivyotukaribisha na wakawa wazi kwetu, na sisi tukasema msingi wa maelewano hapa ni kwamba lazima tuwe wazi sehemu zote mbili. Na zile perception mimi nilikuwa kafu, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, ziondoke kabisa, kwa sababu umekwenda katika chama kingine kina utamaduni wake. Kwa hivyo ni sisi tuliokuwa kafu kujibadilisha ili tufuate culture tuliokuta. Lakini pile pile inaweza kuwa kuna mambo mengine ambao hata wenyeji wetu wakaona kwamba hawa kumbe katika eneo hili walikuwa ni wazuri, kwa hivyo na wao vile vile wakajiadopt. Lakini moja ambalo nataka niwaambie kwamba hasa uongozi uliokuwa kafu tangu mwanzo, na tulikubaliana kwamba tunakwenda kwenye ACT Wazalendo, hatutafuti vyeo. Sisi tunakwenda kuongeza nguvu katika upinzani, kuongeza nguvu ili malengo yetu yaweze kufikiwa. Ikitokea wenzetu wakatunuku nafasi tutazipokea, lakini sio kwamba ni suala au magomvi, kwa sababu mimi nilikuwa hivi, kafu nilikuwa hivi, na hiyo tulielewana vizuri kabisa. Lakini niwaambie Watanzania kwamba Tanzania ni nchi yetu zote. Hakuna mwenye hati miliki ya Tanzania. Haki miliki ya Tanzania ni Watanzania wote. Na mimi napenda kumnukuu Rais mstaafu Benjamin Mkapa wakati tunatia saini muwafaka wa pili Zanzibar 2001, alisema hakuna mwenye hati miliki ya Tanzania, sisi sote. Kwa hivyo na mimi nakubaliana naye kwa hilo, nakubaliana naye, hakuna. Hii si nchi ya CCM, hii ni nchi yetu sote. Kwa hivyo tunapoona kwamba tunaipinga CCM, sio kwamba sisi si wazalendo, kwamba sisi ni maadui wa nchi. Sisi tuna mawazo mengine tofauti na ya CCM, na maana demokrasi, haya mawazo muyasikie wananchi, halafu mwisho nyinyi ndio mnafanya nini? Maamuzi, nani mnamkabidhi nchi yenu. Kwa hivyo na msiogope kujiunga na upinzani kwa jumla, kwa sababu upinzani upo kwa mujibu wa katiba, upo kwa mujibu wa sheria ya vyama vingi katika nchi. Ni haki yako Mtanzania kujiunga na chama unachopenda, na nakuomba sana Mtanzania ujiunge mkono katika ACT Wazalendo ili nguvu zetu ziongezeke, tushirikiane na vyama vingine vya upinzani ili tuhakikishe kwamba tunapata mabadiliko ya utawala.